Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein, lakini tuelekee huko katika mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waasi wa M23 wanasema kwamba wapo tayari kwa ajili ya kusitisha mapigano kutokana na madhara makubwa yaliyotokea baada ya mapigano makali kati ya M23 pamoja na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waasi hao sasa wanasema wapo tayari kwa ajili ya kusitisha mapigano. Muungano wa waasi hao wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wameteka eneo la mashariki mwa Jamhuri hiyo ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa eneo la Goma pamoja na Bukavu, wametangaza kuwa tayari kushiriki mazungumzo na serikali ili kusitisha mara moja mapigano mashariki mwa taifa hilo. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa kundi hilo ambaye ametoa taarifa hizo. Lawrence Kanyuka amechapisha ujumbe kwenye ukurasa wa X akitangaza kuwa AFC imejitoa kwa suluhisho la mazungumzo ya mgogoro. Amesema hatua hiyo inalenga kuwezesha utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa hivi karibuni katika mkutano wa pamoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC pamoja na Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika. Kanyuka amesema maazimio hayo yanatoa wito wa kusitisha mapigano kati ya pande husika na mazungumzo ya kisiasa kati ya serikali ya Kongo na M23. Tunatumaini kuwa serikali wakati huu itaheshimu na kutekeleza kikamilifu maazimio haya. Katika taarifa tofauti, muungano huo wa waasi ulishutumu serikali ya DRC na wanamgambo wa shirika wao kwa kuendelea kufanya mashambulizi ya ardhini na angani dhidi ya raia katika maeneo kadhaa hasa Uvira na Minembwe katika jimbo la Kivu Kusini. Katika mapigano ya hivi karibuni, waasi wa M23 waliteka miji miwili mikubwa huko DRC ambayo ni Goma na Bukavu katika eneo lenye utajiri wa madini na mashariki mwa nchi hiyo. Rwanda inatuhumiwa kuwasaidia waasi wa M23, lakini imekanusha mara kadhaa na kusema kwamba haihusiani na usaidizi wa taifa hilo. Hata hivyo, imefikia wakati rais wa DRC Bwana Felix Tshisekedi akimtuhumu Joseph Kabila, mtangulizi wake, kwamba ni moja kati ya watu ambao wanalisaidia kundi hilo. Lakini Bwana Joseph Kabila amesema kwamba uongozi mbaya wa Rais Tshisekedi umezidisha mzozo katika mashariki mwa DRC. Kabila amesema hayo katika makala yake kwenye gazeti la Afrika Kusini la Sunday Times na kuongeza kuwa tangu Tshisekedi aingie madarakani mwaka 2019 baada ya kushinda uchaguzi wa mwaka 2018, hali nchini DRC imezidi kuzorota hadi kufikia kwenye hatua ya mpasuko. Uchaguzi wa Desemba mwaka 2023 ambao ulimpa Tshisekedi muhula wa pili kwa kishindo ulikuwa wenye udanganyifu, alisema, akishutumu serikali ya kukandamiza ya upinzani wa kisiasa wa rais huyo aliyemuita ni dikteta. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia. Bila shaka una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.